Ambaye anaheshimu sana mtazamo wa mtu, kwa sababu kila mtu anakuwa na mtazamo wake na lakini pia kauli yake pia sio msahafu wala sio Biblia, so unaweza kukubali if you like it au unaweza kukataa kama hutaki. Kwa hiyo ni jukumu la yule anayesikia kwa kipindi hicho. Mimi siwezi kuwa jaji ya kujaji kauli hiyo kama iko sawa au haiko sawa, kwa sababu mimi naamini kila mtu ana mtazamo wake na tuna uhuru wa kuzungumza kile ambacho unajiona au unakiona kiko vizuri. Yeah, naomba niishie hapo kwa leo. Nikumbushe?
La pili, kuna movement Diamond yuko kwenye nominations za BET pale. Support kwa sababu tunaona sasa hivi kuna watu hadi walikuwa wanadiriki kupiga kampeni ya kutaka kumuondoa kule, yani wamuondoe, wana support wasanii wa Nigeria na vitu kama hivyo, wakati wao pia ni Watanzania. Ukiwa kama msanii wa Tanzania na ni msanii mkubwa, wewe ni nembo pia ya mtaa, take yako iko wapi kwenye hiyo issue?
Mimi nadhani kama nilivyosema mwanzo kwamba kila mtu ana mtazamo wake na kila mtu ana maamuzi yake. Wakati huo watu wakisema wamtoe, kuna wengine wanapiga kampeni ashinde. Kwa hiyo ina maana unagundua kwamba kila mtu ana mtazamo wake na hutakiwi kujaji mtazamo wa mtu. Acha kila mtu ana mtazamo wake. Ukimlazimisha mtu aone 9 wakati ni 6 utagombana naye. Ukimlazimisha mtu asimama huko aone huyu ni 6 wakati ni 9 au unaiona utagombana naye. So kila mtu ana mtazamo wake na kila mtu ana maamuzi ya kufanya au kusema kile ambacho anachokiona. And of course, kwa niishie hapo kwa leo. Kila mtu ana mtazamo wake.
Naomba niongezee hapo.
Tunashukuru sana.
Naongezea hapo. Naongezea hapo.
Ilikuwa swali la mwisho, umeuliza maswali mawili.
Naongezea hapo. Naisema hii nahisi naweza nikaiweka kama ushauri pia. The way ambapo mnapokuwa mnatoa mawazo yenu kwa watu.
Sasa ushauri unataka nijibu au nifanyeje?
No. Yaani hii sasa ninaiweka sawa.
Basi shauri mtu mwingine.
Ushauri yani.
Tunaomba tuishie hapo tafadhali.
Brother, I think we good. Okay. Baba baba. Babu. Sasa mic ina kazi gani?
Tumia mic.
Tumia mic. Ungetoa tu ni wireless. Msaidie basi hapo wa kiume.
Habari za asubuhi. Kwa niaba ya management ya Konde Music Worldwide tunashukuru sana kwa kufika, karibuni sana. Lakini pia kwa sababu meneja mwenzetu Mchopa ameshatutambulisha, nichukue tu fursa hii kusema kwamba tunashukuru pia kwa kujitokeza kwa wingi wenu, na kwa sababu tayari tuko nje ya muda, nafikiri sasa Harmonize anaweza akatupitisha kwenye yale ambayo tumewaitia. Karibuni sana.
Wazee, habari za asubuhi. Tuko salama?
Fresh.
Kwani ukiitikia salamu kamera inayumba?
Fresh kabisa.
Okay, karibuni. Kama alivyotangulia kusema meneja Mchopa hapa, kumekuwa na delay kidogo ya dakika kadhaa, lakini we good. I think we good to start. Mimi nitakuwa mwongeaji sana, lakini before mimi sianza kuongea, niwakaribisha katika uzinduzi rasmi wa CEEK. Ukitaka kujua CEEK ni nini, basi tutamkaribisha pia hapa ambaye ni mtendaji atazungumza, then mimi nitamalizia. So be welcome bro.
Thank you very much. Harmonize said he's going to do it big, and he's doing it very big. And we're, you know, CEEK is a live streaming platform And we're very, very, very excited to partner with Harmonize to bring you exclusive concerts, music videos, and shows. You know, we've partnered with one of the biggest artists in the world, one of the biggest artists in Africa, one of the biggest artists in East Africa. And for so long, what we've seen is East Africa, Harmonize, is doing the same numbers that we see in US, in UK, but they're not receiving enough recognition and enough financial compensation as they deserve. So Ceek wants to bridge that gap. So if you look at our platform, we've integrated MTN, we've integrated MoMoPay, we're in the process of integrating M-Pesa, Tigo Pesa, to make sure that the artists can be fairly compensated for every single thing that they put out there. And what makes us extra special is we also have cryptocurrency on our website. So the artists will be able to create content, free content and paid content for all their fans. So we're very excited to partner with Harmonize. We have so many things coming out, and you know, our main aim is that whether you're in Tanzania, whether you're in the US, whether you're in the UK, you should be compensated the same way for your streams as, you know, all the artists. It shouldn't matter where you're from, you should be compensated fairly. So what we're doing is the platform gives artists to sell tickets to fans, you know, like they will if they're doing a concert anywhere else. And obviously we know COVID has, you know, slowed down the concerts and has slowed down so many things. So the platform gives all these artists a chance to put their content on the website, and the fans can support them, whether it is watching some of the free content out there or the paid content. So what I would say is everyone should register for free on www.ceek.com. So that's ceek.com. So Harmonize, we're so excited to partner with you, and I can't wait for the world to see what we've been working on.
Mkalimani anaingia sasa. Kikubwa alichozungumza nisingependa kutafsiri, lakini ningependa tu kuzungumza the same topic kwamba leo tuna launch Ceek. Ceek ni platform kama unavyoona platforms nyingine. I mean, kama unavyoona YouTube, kama unavyoona Spotify, kama unavyoona Deezer, kama unavyoona Audiomack na platforms zingine zote, lakini utofauti ukoje? Ceek wana pay more kuliko platforms nyingine, lakini pia Ceek ni platform ambayo unaweza kuweka content zako watu wakaangalia for free, au unaweza kuuza, yani kwamba ukitaka kuangalia video yangu unatakiwa ulipie labda $5 mfano, au ulipie 10,000. Na unalipaje? Unalipa through Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money, nini, Easy Money, mitandao yote. So ni platform nzuri kwa watu ambao wako tayari kusupport wasanii wao, lakini pia ni platform nzuri kwa wasanii kuuza content zao na to be more paid. So unachotakiwa kufanya ni kudownload www.ceek, ukatazama live concert. Mimi binafsi nimefanya live concert yangu nadhani at the end of June, kuanzia labda tarehe 30 au tarehe 31, nitaconfirm baadaye, itakuwa live, haitapatikana sehemu yoyote zaidi ya Ceek. So the all East Africans, mafan, Team Konde Gang, Team Konde Boy na watu ambao wanasupport muziki wa Tanzania, ni wakati sasa hivi wa kudownload application Ceek na uwe connected. Lakini pia wasanii wenzangu, Ceek ni platform nzuri, ukiacha tu kwamba unauza na unauza content yako na watu wana stream unalipwa zaidi, lakini pia Ceek imekuwa na fan base kubwa sana maeneo ya Europe, namaanisha Europe, lakini pia America. Ina maana watu wa huko ni platform ambayo wanatembelea sana mara kwa mara. So tuwe live kwa wasanii wenzangu kwamba hii ni platform kama platform zingine, lakini hii you get more paid. So ni wakati wa kuregister. Nadhani utaratibu wa kuregister utatolewa na wakurugenzi watendaji wenyewe wa Ceek wako hapa. Nadhani watatoa taarifa au management ya Konde Gang kama partnership watatoa taarifa kwamba how to register na sehemu gani unatakiwa ufike uweze kuregister. So yeah, that's it. Welcome to the Ceek, and this is Ceek launch. Today we don't want to talk too much. One love. And